Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan Anselm Lyimo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili miili ya marehemu wanaofia hospitali au nje ya hospitali iweze kuhifadhiwa na kusitiriwa kwa heshima, inahitaji kutunzwa kwenye majokofu yenye ubaridi mkali na wakati mwingine kuwekewa dawa za kusaidia isiharibike. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sera ya afya mwaka 2017, wananchi wanapaswa kuchangia gharama za afya ikiwa ni pamoja na matibabu na hata huduma za uhifadhi wa maiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, panapotokea changamoto ya mwananchi kushindwa kumudu gharama za uhifadhi wa maiti, mwananchi huyo anapaswa kutoa taarifa kwa uongozi wa hospitali husika ili kupata maelekezo ya namna ya kutatua changamoto hiyo. Ili kuondokana na changamoto kama hizi, wananchi wanahimizwa kujiunga na bima ya afya kwa lengo la kupunguza gharama za matibabu kutoka mfukoni.
Mheshimiwa Susan Lyimo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na namshukuru Naibu Waziri kwa majibu yake japo hayaridhishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli sera ya afya inazungumzia swala la uchangiaji, lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itakubaliana nami kwamba Tanzania bado watu wengi ni maskini, lakini kubwa zaidi maiti inapaswa kupata heshima yake na ndio sababu inahifadhiwa. Na uhalisia unaonyesha wazi Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba watu wengi wameshindwa kutoa maiti hizo, na matokeo yake tumeona hata hivi majuzi pale Muhimbili Mheshimiwa Rais akitoa takriban milioni 5 kwa yule mama kwa ajili hiyo. Sasa najiuliza Rais ataenda kila mahali kutoa hizo fedha? Nitaka kujua sasa serikali ina utaratibu gani wa muda mfupi na muda mrefu kuhakikisha kwamba wale wenye matatizo makubwa ambao wanashindwa kabisa wanakabidhiwa maiti zao kwa wakati. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri amesema kweli watu wajiunge kwenye bima ya afya na mimi nakubaliana naye. Lakini serikali hii hii mpaka leo tunapoongea ni asilimia takriban 33 tu ya watu waliojiunga kwenye bima ya afya. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba hiyo asilimia 66 nayo inajiunga kwenye bima ya afya ili tuondokane kabisa sio tu na tatizo la kutoa maiti mahospitalini, lakini vile vile wananchi wapate afya kama haki yao ya msingi? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Anselm Lyimo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anapokwenda kupata matibabu kuna matokeo mawili, anaweza akapona au akapoteza maisha. Na mimi naomba niseme tu kwamba hakuna maiti ambayo imezuliwa moja kwa moja ama tumezishikilia moja kwa moja kutokana na kwamba mtu ameshindwa kutoa gharama za matibabu. Na sisi kama serikali, na tumekuwa na mimi pamoja na mimi na waziri wangu na waheshimiwa wabunge wengi wamekuwa wanatufuata. Na mimi nitumie fursa hii kuwaomba wananchi katika ambao wanapata huduma katika hospitali zetu kubwa, na hii tumekuwa naipata changamoto katika hospitali ya Mloganzila, hospitali ya Muhimbili na maeneo mengine, kufika ofisi ya ustawi wa jamii katika hospitali husika, pale watapewa maelekezo sahihi ya utaratibu wa kufanya na utaratibu wa kulipa. Wanaweza kapewa maelekezo ya kulipa taratibu taratibu. Sisi sio jukumu, na sisi wala sisi kama serikali hatuzuii ile mili. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu mzuri zaidi kuhakikisha kwamba yale madeni yanalipwa. Na nataka nitoe mfano kwa mheshimiwa mbunge. Kwa mfano, hospitali ya Temeke kati ya Juni na Agosti mwaka huu ambao tunakaa tunaongelea, wagonjwa wa msamaha kwa mwezi Juni Temeke peke yake walikuwa ni 4949, mwezi Julai 4816, mwezi Agosti 4809, na jumla yote hii ukikaa ukipiga hesabu ni takriban zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo swala la kuwa na mgonjwa amefariki haiondoi jukumu la ndugu na jamaa wa wale mgonjwa kuhakikisha kwamba wanalipia zile gharama. Lakini kama nilivyosema, utaratibu tumeweka serikali kupitia idara za ustawi wa jamii katika hospitali husika, Mgonjwa ama ndugu wanapaswa kwenda pale na watapewa utaratibu sahihi. Swali lako la pili umeongelea kwamba asilimia 33 tu ya wananchi wako katika bima ya afya. Hii ni kweli, tumeliona hilo. Kusudio la serikali ni kuleta mswada wa bima ya afya ndani ya bunge hili, na huu mchakato umefikia hatua nzuri. Tunategemea kwamba ikifika bunge la Novemba mswada huu tutauleta ndani ya bunge lako tukufu. Lakini katika kipindi cha mpito tumeona umuhimu na haja na uhitaji wa wananchi. Tunataka sasa tufanye uzinduzi wa vifurushi ambavyo vitakuwa ni rafiki zaidi, ambavyo wananchi wa kawaida wanaweza kavimudu, ili kwa lengo kuhakikisha kwamba hii changamoto ambayo tunaipata wakati serikali tumeboresha sana sekta ya afya, lakini uwezo wa wananchi kugharamia huduma za afya umekuwa ni changamoto, ili wananchi sasa, na kwa sababu wananchi tayari wameshahamasika, tunaamini sasa tutakapokuja na hivi vifurushi mbadala ambavyo tunategemea tutavizindua hivi karibuni, tutaongeza wigo mkubwa sana wananchi kuweza kujiunga nje ya wale ambao wamekuwa ni watumishi wa umma.
Mheshimiwa Faida.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila binadamu ni maiti tarajiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, inauma sana kuona maiti inalipiwa na kama mtu hajapata hela ya kumlipia maiti yake, maiti ile ndo haizikwi na familia. Mimi naona bora serikali ingebadilisha huu mfumo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sana na bunge hili naomba mnikubalie, kwa sababu iletwe hapa tukubali wabunge iondolewe hii na serikali, kwa sababu jamani, maiti ni maiti, ina heshima zake. Lakini sasa je, ikiwa yule mtu maskini hahe hohe anatoka kijijini, maiti yake hakuweza kuilipia, na kila siku inaongezeka siku, kila zikiongezeka siku inaongezeka ile bili. Kama mtu hakuweza kuilipia ile maiti, serikali inapeleka wapi ile maiti?
Mheshimiwa,
Inamzika kwa heshima zote au inafanya nini? Nataka kujua.
asante Mheshimiwa Faida, umeeleweka vizuri.
Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Faida Bakari. Kwa kweli wote tunathamini maiti, lakini naomba niweke wazi, ndio maana nimesimama. Hatulipii maiti. Kwa kimsingi, kitu ambacho tumefanya kwenye hospitali zetu, tunampokea mgonjwa tuhakikishe anapata matibabu, aidha ana pesa au hana fedha. Na natoa mfano, kwa mfano kama mgonjwa amelazwa ICU kwa siku ni 500,000 huduma za dawa muhimu, na hiyo ni Muhimbili. Lakini tukiangalia hospitali za private, ICU kwa siku ni 2,500,000. Kwa hiyo tunachofanya ni kulipia gharama ambazo mgonjwa alipatiwa, sio maiti. Na Mheshimiwa Naibu Waziri ameliweka vizuri. Ndio ukweli. Ndio ukweli. Mgonjwa amepewa huduma.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Waheshimiwa wabunge, tutulizane.
Taarifa.
Waheshimiwa wabunge,
Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa.
kama kuna tatizo kwenye hilo baadaye mumuone Mheshimiwa Ummy ili muliweke sawa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo hatudai maiti, tunadai gharama ambazo mgonjwa amepatiwa huduma.
Mheshimiwa Ummy, ndio.
Lakini Naibu Waziri ameeleza upo utaratibu, kuna ofisi za ustawi wa jamii katika hospitali zetu. Mimi na Naibu Waziri tumeshasamehe wagonjwa takriban wengi tu ambao wanashindwa kulipia maiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, Mwenyekiti, badala ya waheshimiwa wabunge kulalamika, tuwahimize wananchi wetu wakate bima za afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kutoa mfano, wote tumeona kwenye mitandao, mama anashangilia mume amerudi nyumbani kwa sababu ametoka kwa nyumba ndogo. Matarumbeta ni shilingi ngapi ambayo amekodi? Wamenunua madera sare, wameweka mishkaki, gharama pale ni kama 300,000. Toto afya kadi, bima ya afya ya mtoto ni 50,400. Alafu mtu leo analalamika sina fedha nisaidiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuondoke katika, kama kweli tunataka kupata huduma bora za afya, lazima wananchi wawe tayari kujiunga na mifuko ya bima ya afya.
Asante sana Mheshimiwa Ummy, umeeleweka. Kama kuna changamoto yoyote ambayo inahusiana na maiti mtamuona Mheshimiwa Ummy ataweka sawa.